Yaani kweli mjini huku. Yaani mjini huku kazi kweli. Yaani mimi nilifika kumbuka nyumbani ninavyolala. Yaani mimi nalala kwenye vumbi tu. Lakini huku nalala kitanda kikubwa. Ninapepea. Yaani kweli mjini raha sana. Yaani kama alitaka wiki nirudi, mimi sirudi wiki. Mimi ninaganda mwezi nzima hapo mwaka nafuta. Yaani kama wao wametegemea mimi nirudi mapema, sirudi mapema. Mimi huku ninaganda. Kwanza moja nimechoka kulala kwenye mavumbi. Unalala chini patamu na nani? Mimi sirudi nyumbani wala siendi kijijini. Yaani kile kitanda cha teremka nkukaze kile kimenichosha. Yaani kama mpango wao nirudi mapema nyumbani, yaani mimi siwezi kurudi mapema. Nakaa nitakaa. Yaani nitakaa sana. Za asubuhi. Mimi nina salimu za asubuhi. Za asubuhi mjomba. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Yaani wewe hapa kwenye hii nyumba una muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kwani hapa mkiamka nyinyi kusalimiana hamsalimiani?
Kwa nini tusalimie?
Sasa mbona nikikusalimia pale wote wamekaa kimya? Yaani nimesalimia Huku nimesalimia kule, ninasalimia mjomba hapo, wote wamekaa kimya. Macho tu wananikodolea. Kwani kuna shida gani hapa?
Mimi sijui wenyewe.
Lakini sawa, haina shida. Au na wewe hawakupokelei salamu ukiamkia asubuhi? Kama ndo tabia inaendelea hivyo, tunaelekezana. Kwa sababu najua ukitoka kijijini unakuja na akili. Hapa mjini unafuata tabia. Sasa tuulizane tu vizuri. Kama ndo ukiamka asubuhi unasalimu, watu hawapokei. Nijue.
Hamna mjomba, wala sio ukweli.
Acha kwanza tutoke nje kidogo nile upepo, halafu tutarudi tena.
Sawa.
Kwani chai tayari?
Chai bado kidogo.
Bado kidogo. Basi sawa. Mimi niko napunga hewa hapa, halafu baadaye tutarudi tena.
Sawa.
Haya. Ya Mungu. Yaani kweli mimi haya maisha nitayaweza kweli? Haya, hiyo salamu mwanzo nimesalimu kimya. Nikasalimu tena mara ya pili nikajua labda hawajasikia kimya. Huku tunakoelekea hata kama tutaomba chai, haki ya Mungu makofi ninapigwa. Lakini mimi najua mjomba wangu mimi tabia hii hana. Na hii hawa ndugu zake hawa. Hawa ndugu zake hawa ndio wanaweza akawa na tabia mbovu. Lakini hakuna shida. Nimekuja jana, leo asubuhi ndi vitimbwe ninaanza. Kuna shida. Mimi ninatazama mchezo, lakini hapa kurudi nyumbani wasahau. Kwa utamu wa godoro. Sema mazingira mazuri. Yaani mjomba kumbe kaja huku mjini ndiye anafanya kazi ya kutanua tu, anapasuka tu, anakwenda. Haya, uone haya maisha ya kufunika ya mkumiliki Prado. Yaani wapi na wapi mimi ningeyaona wapi? Huku mjini ndo raha, kijijini karaha tu. Mtu unakaa sahau tu, akili yote inasahaulika. Mtu unakaa tu kimya. Wewe unadhani kama mimi maisha ya design hii kweli ndio ninayapata kule kijijini? Mtu ndio unatoka pale unatoka na huku tu mbio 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 mpaka kijijini, fumu mjengo mkubwa kama huu. Yaani ninaanza kuoa watoto wa jirani, naoa na watoto wale wabishi wabishi wote ninaweka ndani. Maana ninacheza na chumba, nahamia chumba, nacheza na chumba, nahamia chumba. Lakini fresh. Sisi haya yote ni maisha fresh. Kama unaona labda pengine watu wanakuzingua, unahama kijijini unakuja mjini. Lakini sawa tu. Kama ndo maisha yenyewe, na mimi lazima nakomalia huku huku mjini. Mjomba kama ananiambia nirudi, mimi kurudi siwezi. Sasa unaona mpango wenyewe. Yaani huku unajiona tu nje ndani. Ukiwa ndani unajiona nje, unajiona vioo mwanzo mwisho. Lakini haya yote ni mambo tu ya maisha. Mtu kubadilisha maisha na kutengeneza future nyingine. Kama ni future ya maisha watu wanatengeneza hivi, basi hapa jomba amewini. Ndipo anapokuja kunifungua na mimi akili ya kusema na mimi nifanye mambo mengine. Lakini vinginevyo, ngoja kwanza nione akili ya mjomba.
Yaani ninawasalimu hawapokee. Huyo marehemu mama yake mimi alivyo kafariki. Kabla ya kufariki mimi aliniambia ndo nichunge hawa watoto. Leo mjomba nimefika baada ya furahi ninasalimu wanakaa kimya. Sasa ngoja narudi huko ndani nikakiwasha. Yeye si anataka kufahamu kama mjomba nimekuja mjini hapa ili nimuelekeze maisha vile anavyokwenda. Sasa kama yeye akili yake ndogo, mimi nataka nikamuonyeshe. Kwa sababu mtu huwezi ukakaa unasalimu watu wamekaa kila mtu kwenye sofa, huyu kakaa huku, huyu kakaa hapa. Nasalimu nimeanza upande wa kwanza, akarudi wa pili. Narudi mezani na kukimya. Mimi ninarudi huko. Kama ndo akili ya mjini mnafanya hivyo, mtaona.
Huyu jamaa inabidi tumsurprise leo. Inabidi tumsurprise. Hilo pia birthday yake inabidi tumsurprise. Kwa hiyo kwa ni makini. Akija tu naliwasha hapa hapa katikati. Kuna unyama.
Mimi sikae kimya kama nawasa. Kwa kufanya labda pengine mimi wananiona vibaya. Mimi siwezi nikasalimu mtu. Haya, mimi nasalimu alafu mtu anakaa kimya. Mtu akusalimu alafu upokee. Sasa hapa kitu ninachotaka kwenda kukifanya sasa hivi, naanza na yule jomba, maana ndi ndugu yangu mimi, hao wengine nitaongea nao baadaye. Yaani mjomba, mimi kitu kimoja ninachotaka kukiongea, kwa sababu mimi kitu cha kusalimu, yaani nimetoka ndani mimi nasalimia tu hapa, watu mnanikazia kazia macho tu, mnanitazama, mnanikodolea mijicho. Kwa nini mimi nisalimu tu alafu watu mnakaa kimya? Mimi nimeshakuwa katuni hapa. Sasa kama ndio ugeni wenyewe, mtu unatoka ndani unasalimu watu hapa mmekaa kimya, nini maana yake? Basi tuambizane ukweli tu, kama nyumba yenu hapa kila mtu akikurupuka hapa anakurupuka kafunga macho, kafumba mdomo, hatamki, haongei wala hasalimu watu, maana tunakuja na akili tabia hapa hapa. Watu kila mtu ajue. Nyinyi si ndio mnanikazia, si ndio maana yake? Tunakaziana au sio? Fresh wanangu, fresh. Lakini mimi nitadili na mjomba. Sasa nisikilizeni nikwambieni ukweli. Mimi siwezi kuishi na tabia zenu za kijinga kijinga kuja hapa mjini kunikaribisha nyinyi, halafu nyinyi mnanifanya mimi mtoto mdogo. Na mimi ndiye mkubwa hapa. Nimekuja kuwachunga nyinyi kama ng'ombe. Yaani mimi nasemaje? Yaani nyinyi kama ndio mchezo ambao umeniita nyinyi kijijini mimi kuja hapa kunifanyia hicho kitu mnachokifanya. Nakwambia ukweli mjomba. Haya sio maisha. Mimi nimekuja hapa mjini na wewe umeniambia huku mjini ndi kuna maisha mazuri. Haya uzuri wa maisha kusalimiana namna hii halafu watu watupokee. Haya nyinyi si mmenikaanga. Sasa nina ndugu kijijini, nampigia bibi yenu simu. Anitumie nauli ili nirudi nyumbani. Nyinyi si mmeona mimi sina akili kuja mjini. Kwamba sina ndugu eh? Bibi yenu yupo, nampigia simu anatuma nauli nakuja na ninakwenda dukani sasa hivi. Nikachukue vocha nipige ili niseme.
Hebu nishushe kwanza.
Ankali.
Surprise.
Surprise yako. Pole bwana.
Niletee kwanza kofia yangu.
Ankali.
Hii surprise ndo nini maana yake?
Na mjomba,
Leo birthday yako mjomba.
Ina maana kasahau.
Kwani umesahau
yako siku yako
Leo birthday yako.
birthday yako?
kuzaliwa.
Mjomba, siku yako kuzaliwa mjomba. Yaani umesikia mjomba, ngoja nikueleweshe. Yaani vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa ni surprise. Sio kama sisi tumekununia.
Unajua nini? Mjomba ana mshamba.
Mjomba huko mjini mjomba.
Mjomba, mjomba.
Eti kanuna?
Siku yako ya kuzaliwa kwani hujui?
Sasa unajua nini mjomba?
Mjomba surprise.
Wewe hujui kuzaliwa?
Au tumwage na maji kidogo. Tumwimbie tu, tumwimbie.
Leta maji.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mimi sasa nataka niulize jambo moja. Yaani nyinyi kama mkajua leo kweli birthday yangu, basi hata kidogo mngenifariji. Mgeni njoo mwenyeji apone. Nyinyi hamuoni kama nimeleta faraja hapa kwenu?
Sawa anko. Sasa mjomba, basi sisi tufanye tumekosea sawa, basi yaishi.
Yaani na mimi ndipo nilipokawa nashangaa mimi hapo, kwa nini nimetoka kijijini kuja mpaka hapa mjini, alafu mimi ninakuta wenyeji wangu ndio wamenuna.
Sasa anko, sisi tunaweza kukununia wewe?
Hii ni surprise.
Sisi tumekufanyia surprise, kukununia hatuwezi.
Yaani huyu ni mjomba wetu. Sawa. Sisi tumemwandalia tafrija ndogo. Na tukasema hatuwezi kwanza tafrija mpaka tumsurprise. Sasa sijaelewa kitu gani kilichomfanya akasirike. Kingine mjomba, ushasema kule kijijini, huku ni mjini. Kila maeneo kuna kategoria yake mjomba. Hujafurahi?
Akatengenini goli hiyo ndo nini sasa? Huko kunitusi. Yaani hiyo katikinogoli sijui katikinigoli ndo nini hiyo?
Mjomba bwana.
Hiyo katikinigoli ndo nini sijui kanini katikinini?
Mjomba, sio matusi hayo.
Basi yaishi.
Mimi sijawahi sikia kitu naita eti kitakisini kigoli sijui katikigoli.
Yaani basi yaishe basi mjomba, mbona kwa hivyo?
Sio mjomba.
Nisikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Huo mpango wenu mimi siutaki. Na mimi birthday yenu siitaki. Mimi ninakwenda ndani kwangu kujifungia. Nikwende kulala.
Ah.
Mjomba.